Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya kusikiliza taarifa zetu tulizokuandalia kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente. Said TV Media inakutangazia kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikukumbushe tu ya kwamba msikilizaji, usisahau ku like, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu kwa muda mwafaka. Katika habari tulizokuandalia kwa siku ya leo ni kwamba mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la sita imezinduliwa rasmi siku ya Jumatatu ya tariki 28 Julai mwaka 2025 kote katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mitihani hiyo ya kitaifa ndani ya jimbo la kielimu Kivu Kusini ya pili imezinduliwa kwenye shule la sekondari Mwenge wa Taifa, tukiwa ndani ya mji wa Baraka, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ambako viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria akiwemo waziri usikae na elimu jimboni Kivu ya Kusini Catherine Kijanga Balemba, meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Mary Rabisha Mongelwa, pamoja na viongozi mbalimbali wa kielimu. Katika neno lake la ufunguzi, waziri huyo usikae na elimu jimboni Kivu ya Kusini Catherine Kijanga Balemba ameanza kwanza kuwaombea wanafunzi wote mafanikio mema kwenye mitihani hiyo ya kitaifa, huku akitaja vile vile kushukuru Mheshimiwa Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi pamoja na makamu wake Jean-Jacques Elakano na hata pamoja na wabunge wengine wa kitaifa kufanya mitihani hiyo kuwa bure upande wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana mwariri, japo amani haiyakuwa mzuri, lakini ku bravoure ya gouverneur wetu, liwali wetu Jean-Jacques Purusi, mwenye anapenda kukila wakati wanamemba wa gouvernement provincial, gouvernement provincial ikwe karibu na waadministrés na watu wake. Ndiyo maana alinituma nije hapa kwa kumreprésenter personnellement na kwa kulancer maandalizi ya hii nani examen d'etat. Wewe kama mimi unajua hali gani ambayo nchi yetu ilikuwa iko napitia wakati watoto wako wanaenda leo, kesho ni masasi, wanaenda leo, kesho ni masasi. Lakini nashukuru watu wote ambao walijitoa ili hii siku ya leo watoto wetu waanze hii examen mzuri na waimalize mzuri. Kuanzia kwanza ku président wetu wa nchi, baba Rais aishi milele, Felix Antoine Tshisekedi na gouvernement yake yote yenye inaongozwa na mama Judith Suminwa, aussi na ministre national wetu mama Raisa. Sisi wote province na ku niveau provincial na ku niveau national, sisi wote tuliungana kama mtu mmoja. Tulikuwa tunalia huku chini na malalamiko inapanda kule yulu. Mi nashukuru sana aussi na wabunge wetu sababu nao walitusaidia kwa hii lutte. Leo unaona watoto wanapitisha examen d'etat, hakuna mzazi mwenye balilomba makuta ile tulikuwa tunaita mafrais de participation, hakuna mzazi alilipa makuta. Ukiangalia hata macentres zote na watoto walikuwa walishaacha masomo wote, sa walisikia examen d'etat ni ya bure, wote wakarudia. Maana kuma examen zote, mitihani yote tulitayarisha ya kiserikali, iwe ya ENAFEP, iwe ya TENASOSP, iwe hii ya examen d'etat, hakuna kwenye balilipa hata senti moya, na ile ika encourager batoto panda i période ilikuwa ya nguvu ya heka heka yenye adui anatufatilia, na ule adui shie wote tunamujua ni Rwanda na watu wake wa M23, wale waasi wenye hawaone faida ya wakaaji, wanaona tu faida ya tumbu zao wenyewe, na wamezoea kwa kupata ukubwa wakimwanga damu za watu. Alors wale wote walitupiganisha ngambo na ngambo ili hii siku isikue, lakini tunamshukuru Mungu sababu kwenye iko na kwenye watu wake wako watu wanaweza, na ndio maana tunawaambia waasi warudi nyuma, sababu hii nchi ni nchi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe ndio alitupatia hayo. Watoto mimi nawatakia kila laheri katika mashindano yao, na mimi nawatakia wote waweze. Aussi tunaambia wazazi.
Wasikate matumaini kwa muda wote, wasaidie na wasindikize serikali zetu, wasicéder surtout naita wa vijana, sababu wa vijana wanawatumikisha huku nono watoto wanatafuta kupata madiplômes zao, wasidanganyike, waendeleshe, sababu hapa njo mwanzo ya maisha, hapa njo wanapaswa kutayarisha maisha yao. Mtu akishapata diplôme yake anatayarisha sasa maisha yake. Wazazi, vijana, walimu na wengine wote tuunge government zetu mikono, hasa kwa upekee government yetu ya Sud Kivu ambayo waasi wanatumia mbinu zote mbalimbali ili wadéstabiliser province yetu, ili province yetu isiende mbele. Mulisikia pamoja nami wamo wanasema eti wanafunzi wanawavalisha uniforme, sio wanafunzi wao, ni wa M23. Ile yote ile adui iko natumia ili sisi tukwe distrait, atudivise, sababu anajua kama akisha kutugawanya hapo hapo atarégner mzuri, juu principe yao ni diviser pour mieux régner. Ndio maana tunaomba watu wote tusindikize government yetu ya Sud Kivu, tusindikize government yetu, tumsindikize baba rais ili kazi ya kuadibisha watoto iende mbele. Na aussi tunashukuru sana walimu. Walimu walifanya kazi mzuri sana malgré masasi ilikuwa ikipigiwa huku na kule, lakini mwalimu alikuwa akijitolea kwenda kufunza watoto na watoto wetu walijitolea kweli. Tunaombea Mungu abariki kila umoja mwenye ali contribuer kwa mbali wala kwa karibu, ili siku hii ikue, na ndiyo maana tunawatakia wote kazi njema na mafanikio mema.
Sasa kwa kumaliza hivi, unapatikana Baraka, unajua kama bwana Liwali Jean-Jacques Purusi wanamuwinda, wanasema watamuua. We ni mwanamemba wa government yake, unasema nini kwake?
Mimi kama mwanamemba wa government ya Jean-Jacques Purusi, katika jamaa ukiwinda baba manake unawinda jamaa yote, na nawaza kusisi ambao tunasoma Biblia, sisi watoto wa Mungu, inaandikiwa kama watampiga mchungaji ili kondoo zisambarani. Lakini tunajua kwa province yetu ya Sud Kivu tunarassurer baba liwali awe na moyo, wanatupaka tu majiwe ni kwenye mti mwenye matunda. Sasa hivi iko mti yenye iko ako matunda ni sherti atupiwe yako mawe, na hivyo hivyo tunaomba watu wote wamsindikize baba liwali ili hiyo matunda ambayo inatuma wanamtupia mawe tuiconserve naye tumconserve. Wende unaangalia hata mpaka leo muti yako kama natia matunda kunyumba watoto wataifatafata, lakini hii siku wanakamata moustiquaire wanafunika amo ile matunda pour que waadui wasikokote. Na ndio maana naita wakaaji wote wa Sud Kivu na hasa kwa upekee wakaaji wa Fizi, Baraka, Uvira nafasi kote, Mwenga, Shabunda, Kamituga, tusicéder kwa ile manipulation, tusindikize baba liwali ili miradi yake aitekeleze, na mwenyewe anakuta kama anaweza kuwa iko na kashida fulani, baba liwali ya kwake mgumu, anamsogelea, na kama akumufika anatuambia sisi wa membre wa gouvernement provincial tunakuwa kama terrain kila siku, sababu liwali alishaka tuambia mutu bila watu ni bure na uongozi bila watu ni bure. Na ndio maana mimi nawaza leo mwaka mzima hii niko nommé kama ministre wa éducation, mais ba inspecteur bako na mimi hapa na wengine tunafanya kazi ya terrain kila siku. Leo ni siku yangu ya ine kukuya kufanya kazi ya supervision na maitinerance huku Baraka na Mufizi nafasi zingine. Ndio maana tumusogelee liwali na tumsaidie ili na tusaidie wale wengine nao tuwasensibiliser wenye hawajue kazi yenye liwali anafanya. Tumsaidie na tumsindikize, kila mtu ku niveau yake, njo tujenge province yetu. Asante sana.
Asante mama waziri.
Waziri huyo kisha kuzungumza hayo aliweza kutembelea baadhi ya senta mbalimbali za katika mji wa Baraka, ambako alifika kwenye senta ya Plamedi na akakuta baadhi ya wanafunzi tayari wameshaanza mitihani kama unavyoona hapa, msikilizaji.
Qui sont vraiment de cœur avec vous.
Pour vous souhaiter bonne chance aux examens. Merci. Il faut bien travailler parce que l'avenir de ce pays est entre vos mains. Ayez confiance en vous. Évitez le système mutuel tel que je l'avais dit lors de la dissertation. Les élèves, évitez le système mutuel. Ayez confiance à vous-même. L'examen est tellement facile et je sais que vous allez tous avoir vos diplômes. Je viendrai ici seulement pour fêter avec vous votre réussite. N'est-ce pas, madame? Parce que parmi vous, il y a les enseignants comme nous. C'est vous qui allez devenir le président de ce pays, les ministres, les Thérèse, les Catherine. Donc, vous tous, nous vous souhaitons bonne chance.
Na alipotoka kwenye senta hiyo ya Plamedi alijielekeza moja kwa moja mnamo manispa ya Katanga ambako aliwasili kwenye senta hiyo ya Katanga aiza Epe na akakuta baadhi ya wanafunzi wa darasa la sita tayari wameshaanza mitihani yao kama kawaida. Waziri huyo usikae na elimu ndani ya jimbo ile la Kivu ya Kusini amewatakia mafanikio mema wanafunzi wote ambao wanatumika mitihani msimu 2025. Tufahamishe kuwa ni wanafunzi wapatao 24,182 ndiyo wamehudhuria kwenye mitihani hiyo ya kitaifa ndani ya jimbo la kielimu Kivu Kusini ya pili, mkiwemo wanawake 9811 katika senta 75 zikiwemo pia zile ambazo zinapatikana nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji, ni hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente. Hii ni Said TV Media.